Kwamba mikopo yote ya makampuni kwenye uwekezaji kwa sababu za kikodi isizidi 70% ya mitaji yao iliyowekwa, na hii ianze mara moja bila kujali mikataba ambayo ipo. Pili, tulipendekeza kutunga sheria kuhakikisha kwamba riba kwenye mikopo kutoka kwenye makampuni yani yanahusiana sister companies haitaondolewa kwenye kutoza kodi, yani isiwe tax deductible. Na tatu, tulipendekeza kuhakikisha kwamba mauziano ya kampuni yoyote ambayo mali zake zipo Tanzania yanatozwa kodi ya 30% kama kodi ya ongezeko la mtaji, yani capital gains tax. Katika mapendekezo haya ni pendekezo moja tu ambalo limechukuliwa na serikali katika mwaka wa fedha 2012 na 13, nalo ni pendekezo la capital gains. Hata hivyo, pendekezo la serikali lina makosa makubwa sana ya kiufundi. Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mgimwa anasema, na naomba kunukuu, serikali kuanzisha kodi itokanayo na uuzaji wa rasilimali ya uwekezaji, capital gains tax, kwenye uuzaji wa hisa, in capital letters, hisa za kampuni mama nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma pendekezo letu kwa haraka utaona kwamba kama serikali imelichukua lilivyo, lakini kwa jicho la kiuchumi pendekezo la serikali na lile la kambi ya upinzani ni mambo tofauti sana. Pendekezo la serikali linazungumzia hisa. Mamlaka ya Mapato Tanzania haitakuwa na mamlaka, yani jurisdiction to tax, kutoza kodi kwa kampuni mama as a source or even residence. Mamlaka ya Mapato Tanzania ina mamlaka na mali, yani assets, zilizopo Tanzania kwa kampuni mama. Kwa mfano, wakati kampuni ya Barrick inanunua mgodi wa Bulyanhulu, haikununua kampuni ya Kahama Mining Limited, bali ilinunua hisa zote za kampuni ya Sutton Resources. Vile vile, wakati Zain inanunua Celtel, haikununua Celtel Tanzania Limited, bali Celtel Africa BV ambayo ilikuwa inamiliki Celtel Tanzania BV ambayo ilikuwa inamiliki Celtel Tanzania Limited. Hata hivyo, ilikuwa hivyo hivyo ilikuwa ni kwa Airtel iliponunua Zain. Kukwepa mitego hii ya mashirika ya kimataifa, multinational corporations, sheria itaje kwamba kodi hii itozwe kwa mali zilizopo Tanzania na sio kwa hisa kama alivyopendekeza Waziri wa Fedha. Misamaha ya kodi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika bajeti ya mwaka 2011-12 serikali iliahidi kupunguza misamaha ya kodi mpaka kufikia 1% ya pato la taifa. Ahadi hii haikutekelezwa na serikali na badala yake imerejea kuiahidi tena. Waziri wa Fedha ameliambia Bunge katika hotuba yake, na naomba kunukuu, kuendelea kufanya mapitio ya sheria mbalimbali zinazotoza misamaha ya kodi kwa lengo ya kudhibiti na kupunguza misamaha hiyo, ukurasa wa 39. Badala ya serikali kutuambia hivi sasa misamaha ya kodi imefikia asilimia ngapi, imeendelea kutoa ahadi isizoweza kuzitekeleza. Mheshimiwa Spika, katika taarifa ya utafiti uliofanywa na jopo la taasisi za dini hapa nchini walioita the $1 billion question, imeonekana kwamba Tanzania inapoteza takriban trilioni 1.7 kutokana na misamaha ya kodi, ukwepaji wa kodi, utoroshaji wa mitaji nje na udanganyifu katika biashara ya kimataifa. Fedha hizi ni zaidi ya jumla ya bajeti za Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Nishati na Madini. Fedha hizi ni zaidi ya mkopo ambao serikali itadhamini shirika la TPDC ili kujenga bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam. Fedha hizi zinazopotea kutokana na misamaha ya kodi ni zaidi ya gharama za ujenzi wa gati mpya katika bandari ya Dar es Salaam. Kambi ya upinzani inawapongeza viongozi wa dini kwa kufanya kazi hii nyeti sana, lakini tunampongeza zaidi mtafiti Mtanzania Dr. Prosper Ngowi kwa kushiriki katika utafiti huu. Tunaishauri serikali kusoma taarifa hii na kuitekeleza mapendekezo yake ili kuongeza mapato ya serikali. Lugha za kufanya mapitio kila mwaka hazisaidii. Wananchi wanataka kuona misamaha ya kodi imepungua mpaka kiwango kinachostahili cha 1% kwa pato la taifa. Mheshimiwa Spika, tumependekeza kufanya mabadiliko katika sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2004 ili kuyazuia makampuni ya madini ambayo hivi sasa yanatumia sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 1973 badala ya sheria mpya ya kodi kwa kutumia kipengele kwa ambazo wanasheria wanaita grandfathering ili kuwezesha serikali iweze kutoza kodi ya mapato inavyotakiwa. Serikali imeamua kupandisha kiwango cha chini cha kodi ya mapato ili kutoza kodi ya mapato, kiwango cha chini cha kipato kutoka shilingi 135,000 mpaka 170,000 bila kushusha kodi yenyewe.
Hii haitamsaidia mwananchi hata kidogo, kwani bado kiwango cha kodi cha asilimia 14 kipo juu sana. Vile vile, kiwango cha chini cha pato litakalotozwa kodi kitawaathiri wafanyakazi wa serikali peke yake, maana ndio ambao serikali na mamlaka ya kutangaza kima cha chini cha mshahara. Na kwa tangazo la waziri, manake ni kwamba kima cha chini cha mshahara hivi sasa kitakuwa shilingi 170,000. Tunarejea kauli yetu kwamba kupanda kwa gharama za maisha kumepunguza uwezo wa matumizi ya mwananchi wa kawaida na hasa wananchi wanaoajiriwa na kukatwa kipato kidogo. Tunapendekeza kwamba kiwango cha pay as you earn, kiwango kile cha chini, kishuke mpaka asilimia 9 tu kutoka asilimia 14 ya sasa. Mheshimiwa Spika, pia tunapendekeza kuziangalia upya tax brackets katika sheria ya kodi ya mapato. Na ili kuongeza mapato kutoka kwa watu wenye kipato kikubwa, kambi ya upinzani inapendekeza mabadiliko katika kiwango cha juu vya kodi ya mapato, ambapo tunapendekeza kupandisha kiwango cha juu kabisa cha kukotoa kodi ya mapato, yani pay as you earn, kiwe shilingi milioni 10 na kodi iwe asilimia 42 kutoka asilimia 30 ya sasa. Na ukisoma katika hotuba utaona jedwali namna ambavyo tumependekeza na mabadiliko ambayo yanatakiwa kuwa. Vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapendekeza kwamba kila Mtanzania mwenye umri wa miaka 18 na zaidi awe anajaza fomu za kodi, yani tax returns, kila mwaka. Swala hili ni muhimu sana na litangazwe mwaka huu ili tuwe na mwaka mzima wa kujitayarisha, na lianze mwezi Julai mwaka 2013. Mtanzania yeyote awe na kipato au asiwe na kipato ajaze tax returns. Mfumo huu utatoa takwimu muhimu sana kwa mamlaka ya mapato Tanzania na utasaidia sana hapo baadaye kupanua wigo wa mapato. Vile vile, Mheshimiwa Spika, tunapendekeza na tunarejea pendekezo hili kwamba serikali ianzishe Real Estate Regulatory Authority ili kuweza kutoza kodi kwa watu wenye mali. Tunapendekeza kwamba presumptive tax kwa wajasiriamali wadogo wadogo ifutwe kabisa kama jinsi ambavyo ilivyopendekezwa na Tax Modernization Project. Mheshimiwa Spika, wigo wa kodi ya Skills Development Levy. Kambi ya upinzani tunapenda kushukuru kuwa wazo letu la kutoza kodi ya Skills Development Levy tulilopendekeza katika hotuba yetu ya mwaka jana, wazo la kuifanyia marekebisho kodi hiyo lilifanyiwa kazi na serikali. Hata hivyo, kambi ya upinzani inapendekeza kiwango cha tozo ya kuendeleza stadi Skills Development Levy kishuke kutoka asilimia 6 ya sasa mpaka asilimia 4. Tunapendekeza kuwa waajiri wote ikiwemo serikali walipe kodi hii, ikiwemo serikali na mashirika ya umma. Lengo ni kupunguza mzigo wa waajiri na kuondoa ubaguzi, kwani wanaofaidika na tozo hii kwa maana ya wanafunzi kutoka elimu ya juu ni pamoja na serikali na mashirika ya umma. Katika mabadiliko hayo tunatarajia kwamba serikali itaongeza mapato kwa shilingi bilioni 320. Waziri wa Fedha katika tozo hii amesema kwamba serikali itapitia upya. Narejea kusema kwamba tumechoka na lugha za kupitia upya. Tunataka serikali itekeleze. Mheshimiwa Spika, serikali imetoa maelezo kuhusiana na kazi za wasanii. Tunapendekeza kwamba usimamizi wa stickers kwa ajili ya kazi za wasanii usimamiwe na COSOTA, kwa sababu tayari kuna regulations ambazo zilitolewa na aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara mwaka 2005 ndugu Juma Ngasongwa kuhusiana na swala hili. Kwa hiyo serikali isi reinvent the wheel, itekeleze tu zile kanuni ambazo zimekwisha tangazwa. Mheshimiwa Spika, mapato kutoka kwenye sekta ndogo ya mawasiliano ya simu. Serikali imekuja na pendekezo la kuendelea kutoza ushuru wa bidhaa kwenye masuala ya huduma ya mawasiliano ya simu, jambo ambalo litamgusa mtumiaji wa huduma hiyo ambaye ni mwananchi wa kawaida, na hivyo kuongeza gharama za simu. Kambi ya upinzani inapinga kabisa kuongeza ushuru wa bidhaa kwenye muda wa maongezi, yani airtime, kwenye simu za mkononi. Hoja ya wananchi hapa ni kwamba kampuni za simu za mikononi hazilipi kodi ya kutosha, na hasa kodi ya mapato, corporate tax. Waziri Mkuu alipokuwa anafunga bunge la mwaka jana alitangaza kampuni ambazo ni walipa kodi wakubwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Katika orodha hiyo kulikuwa na kampuni moja tu ya simu za mkononi, kampuni ya Airtel.
Mheshimiwa Spika, Mwenyekiti, wakati wananchi wanataka kodi zaidi kutoka kwenye kampuni za simu, serikali inapendekeza kuongeza kodi kwa mwananchi anayetumia simu. Kampuni zilipe kodi ya mapato na sio kukandamiza wateja kwa kuongeza ushuru wa bidhaa. Vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanalalamika kwamba kampuni za simu za mkononi haziweki wazi mapato yake yote, hali iliyopelekea kamati ya Bunge ya mashirika ya umma kuiagiza TCRA kufunga mtambo utakaowezesha kuijulisha TCRA mapato ambayo kampuni za simu zinapata. Serikali ya Ghana ilifanya hivi na kupandisha maradufu mapato yanayotokana na sekta ndogo ya simu. Hivi sasa Ghana, nchi yenye watumiaji wa simu milioni 17 ukilinganisha na Tanzania yenye watumiaji milioni 23, inakusanya 10% ya mapato ya serikali kutoka kwenye kampuni za simu peke yake. Iwapo Tanzania ikifikia kiwango cha Ghana cha 10% ya mapato ya ndani ya serikali kutoka kwenye kampuni za simu, Tanzania inaweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 860 kutoka kwenye sekta ndogo ya simu. Hata hivyo, mazingira ya Ghana na Tanzania ni tofauti, na hivyo tunapendekeza kiwango kutokana na hali yetu ya sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, shirika la TCRA tayari limetangaza utaratibu wa kupata zabuni hiyo. Kilichotushangaza ni kwamba Waziri wa Fedha na Uchumi hakugusia kabisa swala hili muhimu sana kwa mapato ya serikali. Badala yake, serikali imekimbilia kukandamiza wanyonge, watumiaji wa simu na kuyaacha makampuni ya simu yakilupa kiduchu kutoka kwenye mapato yao. Mheshimiwa Spika, uamuzi huu wa kufuatilia mapato ya kampuni za simu na marekebisho tunayopendekeza ya kujenga uwezo wa TCRA kwa kuwa na idara ya Revenue Assurance na kurekebisha sheria ya TCRA kwa kuweka wazi majukumu ya TRA ndani ya TCRA utaingizia serikali mapato ya shilingi bilioni 660. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia katika eneo hili tunaiomba serikali itoe taarifa bungeni kuhusiana na mauzo ya hisa za 26% ambayo serikali ilikuwa inamiliki katika kampuni ya MIC Tanzania Limited ambayo inamiliki kampuni ya Tigo. Serikali iliuza 26% ya hisa hizi ambazo ilikuwa inamiliki Tigo kwa shilingi dola 700,000 tu. Tigo hivi sasa inakusanya mapato ya shilingi bilioni 20 kwa mwezi. Lakini sisi tuliuza hisa zetu 26% kwa dola 700,000 tu. Kwa tunaomba kupata maelezo ya serikali katika eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunapendekeza kuzuia mauzo ya ngozi ghafi nje ya nchi. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba ngozi zote ambazo zinazalishwa hapa nchini ziwe zinafanyiwa kuongezewa thamani hapa hapa nchini na tuuze bidhaa za ngozi. Mapendekezo ambayo serikali imeyaleta ya kuongeza kiwango cha export levy mpaka 90% hayataweza kutatua tatizo la viwanda vya ndani kukosa malighafi ya ngozi. Na hatua kama hii imechukuliwa na serikali ya Ethiopia, serikali ya Uganda na hata serikali ya Pakistan ambayo ngozi zote za Tanzania zinaenda, imepiga marufuku kuuza ngozi ghafi. Mheshimiwa Spika, kambi ya upinzani bungeni pia inapendekeza kulinda bidhaa za maziwa hapa nchini kwa kufanya zero rating ya kodi ya ongezeko la thamani katika maziwa. Katika eneo hili serikali ya Kenya imefanya hivi na serikali ya Uganda imefanya hivi. Kwa kama jinsi ambavyo waziri wa fedha alisema kwamba wanawianisha kodi za Afrika Mashariki, tunashangaa kwamba katika eneo hili la sekta ya maziwa ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya wafugaji wetu, serikali haikuchukua hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Kambi ya upinzani bungeni pia inapendekeza kufanya zero rating katika bidhaa ambazo zinatumia malighafi ya pamba hapa nchini ili kuweza kulinda viwanda vya nguo na kuongeza ajira kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, utaona tumeweka jedwali la vyanzo vipya vya mapato ambapo tutaweza kupata zaidi ya shilingi trilioni 2.8 kutokana na vyanzo vya mapato ambavyo tumevipendekeza. Mheshimiwa Spika, msemaji wa upinzani kuhusu mipango amezungumzia kuhusiana na deni la taifa na amezungumzia kwa kina sana. Na tunapenda kusisitiza kwamba swala sio ustahamilivu wa deni kama serikali inavyodai, bali ni kwamba tunakopa ili kufanya nini. Bajeti ya mwaka 2012-13 inayopendekezwa inaonyesha kwamba serikali itakusanya shilingi trilioni 8.7 kama makusanyo ya ndani na itatumia shilingi trilioni 10.6 kama matumizi ya kawaida. Ni dhahiri kwamba sehemu ya mikopo ambayo serikali inachukua sasa itakwenda kwenye matumizi ya kawaida. Hatutaki mikopo kwa ajili ya matumizi ya posho, kusafiri, magari na kadhalika. Tuchukue mikopo kuwekeza kwenye miradi itakayokuza uchumi na kuzalisha kodi zaidi. Bajeti inaonyesha kwamba serikali itakopa shilingi trilioni 5 mwaka 2012-13. Serikali ikubali kutekeleza mapendekezo ya kambi ya upinzani ya kuimarisha ukusanyaji wa kodi na kupanua wigo wa kodi katika maeneo muhimu kama sekta za madini na mawasiliano, kuzuia misamaha ya kodi, kutokomeza ukwepaji wa kodi na kuepuka matumizi mabaya ili kukwepa kukopa mikopo ambayo haina ulazima. Kambi ya upinzani inasisitiza kwamba bunge lifanye ukaguzi maalum kuhusu akaunti ya deni la taifa ili kuweza kubaini ukweli kuhusu ustahamilivu wa deni na mikopo ambayo serikali inachukua kama inakwenda kwenye maendeleo na miradi ipi kama miradi hiyo ina tija. Vile vile tunapendekeza kwamba mikopo yote ambayo serikali inachukua iwe inapata idhini ya kamati ya bunge ya fedha na uchumi, au bunge litunge sheria ili kuweka kiwango cha juu cha kukopa ambacho serikali haipaswi kuvuka. Kuiacha serikali kuendelea kukopa bila mpango ni kuliweka taifa rehani na kupeleka mzigo wa kulipa madeni haya kwa kizazi kijacho. Hatuwezi kukubali wazee wetu waishi maisha yao, waishi maisha yetu na wakope maisha ya watoto wetu. Mheshimiwa Spika, mwenendo wa matumizi. Ukiangalia maeneo matano ambayo serikali imependekeza, utayaona kwamba maeneo haya yanachukua asilimia 40 ya bajeti yote, na maeneo hayo ni huduma kwa deni la taifa shilingi trilioni 2.7, Wizara ya Ujenzi trilioni 1, Wizara ya Ulinzi bilioni 920, Wizara ya Elimu bilioni 721 na Wizara ya Nishati na Madini bilioni 641. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hiyo asilimia 40 ya bajeti yote imepangwa kwa mafungu matano tu, na kati ya hayo ni wizara nne tu za ujenzi, elimu, ulinzi na nishati na madini. Wizara ya Kilimo wala afya hazimo kabisa katika wizara tano zitakazopata fedha nyingi zaidi katika bajeti. Fungu lenye kiwango kikubwa zaidi cha bajeti kuliko yote ni fungu 22 ambalo ni malipo kwa deni la taifa. Pia sehemu kubwa ya fedha zilizotengwa kwa ujenzi na nishati ni madeni kwa wakandarasi wanaotekeleza miradi ya nyuma. Shilingi bilioni 40 ambazo zimetengwa kwa ajili ya mradi wa Kiwira katika Wizara ya Nishati na Madini ni kwa ajili ya kulipia madeni ya kampuni ya Tanpower Resources ambayo iliuziwa mgodi wa Kiwira na kushindwa kuuendeleza. Mheshimiwa Spika, madhara ya deni la taifa yanaonekana hapa katika matumizi ya serikali, ambapo tunapokuwa tunalipa madeni tunachukua rasilimali za fedha nyingi kutoka kwenye miradi ya maendeleo. Wakati bajeti ya maendeleo ni shilingi trilioni 4.5, bajeti ya kugharamia deni la taifa ni trilioni 2.7, sawa na nusu ya bajeti nzima ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya mwaka 2012 ni bajeti ya kulipa madeni zaidi kuliko bajeti ya kuchochea maendeleo ya taifa letu. Bajeti hii yaweza kuitwa ni bajeti ya kukopa zaidi, maana jumla ya shilingi trilioni 5.1 zitachukuliwa na serikali kama mikopo kutoka vyanzo mbalimbali. Mikopo ya kibiashara ambayo ni mikopo ghali sana inachukuliwa kwa wingi zaidi kuliko mwaka huu na kuliko wakati wowote toka nchi yetu ipate uhuru. Mheshimiwa Spika, mgawanyo wa rasilimali katika sekta za kipaumbele, miundombinu, usafirishaji, reli, ndege, viwanja na kadhalika, barabara, nishati, kilimo na mifugo, ili kuinua uchumi zimetengewa fedha kidogo sana kuweza kuleta tija kulingana na malengo ya mpango wa maendeleo kama ilivyoainishwa na bunge lako tukufu. Bajeti iliyotengwa kwa ajili ya Wizara ya Nishati imeshuka kwa kiwango cha shilingi bilioni 40. Pia kwa mwaka uliopita fedha zilizotengwa kwa ajili ya miundombinu, reli na teknolojia TEHAMA zilitengwa shilingi trilioni 2.7 kwa mwaka 2011-12 ikilinganishwa na shilingi trilioni 1.5 kwa mwaka 2010-2011. Hili lilikuwa ni ongezeko la asilimia 85. Kwa bajeti ya mwaka huu inaonyesha sekta zile zile za vipaumbele. Bajeti iliyotengwa ni shilingi trilioni 1.3 tu, ambayo ni pungufu la asilimia 49.86 kulinganisha na mwaka 2011-13. Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati Wizara ya Fedha, Waziri wa Fedha analiambia Bunge kuwa ametenga shilingi bilioni 1.3 kwa ajili ya usafirishaji na uchukuzi, Wizara ya Ujenzi imetengewa shilingi trilioni 1 kati ya hizo. Wizara ya Uchukuzi yenye reli, bandari, viwanja vya ndege na usafiri kwenye maziwa Tanganyika, Nyasa na Victoria imetengewa chini ya shilingi bilioni 380. Serikali pia haijasema fedha ambazo zilitengwa na Bunge katika bajeti inayomaliza muda wake ya kuzielekeza kwenye Wizara ya Miundombinu na Wizara ya Uchukuzi zimetumikaje? Manake bado wakandarasi wanadai fedha za reli hazikutoka, na fedha za reli hazikutoka zote kama ilivyopitishwa na Bunge. Wizara nyingi hazikupata fedha za maendeleo kama zilivyopitishwa na Bunge. Halmashauri za wilaya ndizo zilipata hali mbaya zaidi katika kupata fedha za maendeleo, ambapo zilipata wastani wa asilimia 47 tu ya bajeti ambayo ndio zilienda katika halmashauri za wilaya, miji na manispaa. Kutokana na hali hii, wabunge kama wawakilishi wa wananchi walihoji serikali kwenye kamati zao na kupata majibu ambayo sio ya kuridhisha, na hivyo kupelekea wabunge kugomea bajeti za baadhi ya wizara. Mheshimiwa Spika, bajeti za baadhi ya wizara hazikupitishwa kabisa. Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi, kamati iligomea. Wizara ya Uchukuzi, na nilishangaa kumwona waziri wa uchukuzi akiwaahidi wananchi pale Jangwani kwamba reli inakarabatiwa vya kutosha, ili hali kamati haijapata makadirio, haijapitisha makadirio ya matumizi ya wizara yake kwa kuwa haikupewa fedha za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika bajeti yake pia haikupitishwa na kamati. Kabla bunge lako tukufu halijajadili makadirio ya matumizi ya mwaka unaokuja, ni vema serikali itueleze kwanza fedha zilizotengwa mwaka uliopita kwa nini hazikufika kwenye wizara na nini hatima yake. Mheshimiwa Spika, tumeonyesha matumizi mbalimbali ambayo serikali imepanga kuyafanya. Tumeonyesha ubadhirifu ambao unafanyika, na naomba niende kwenye mapendekezo ya kambi ya upinzani. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeweka vipaumbele vifuatavyo kwenye eneo la matumizi. Kwanza, kujenga mazingira ya ukuaji wa uchumi vijijini, rural growth, kwa kuboresha miundombinu ya umeme, barabara, maji na miundombinu ya umwagiliaji. Tunapendekeza kutumia shilingi bilioni 600 kila mwaka, yaani shilingi bilioni 150 kwa kila sekta kwa kila mwaka kwa miaka yote iliyobakia ya kipindi hiki. Fedha hizi zitasimamiwa na Mamlaka ya Maendeleo Vijijini. Tunapendekeza kuanzishwa kwa Rural Development Authority chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Kambi ya upinzani inapendekeza kukarabati reli ya kati na matawi yake ya Tanga, Arusha na Mpanda. Tunapendekeza shilingi bilioni 443 kwa shirika la RAHCO kwa ajili ya reli. Lengo ni kuhakikisha kwamba reli ya kati inafikia uwezo wa kusafirisha tani milioni 1.5 kwa mwaka na hivyo kulipatia taifa fedha za kigeni katika sekta ya usafirishaji kupitia bandari ya Dar es Salaam. Tunataka sekta ya usafirishaji iliingizie taifa fedha za kigeni mpaka dola za Kimarekani bilioni 1.5 kutoka dola 0.5 bilioni za sasa. Kuboresha elimu na afya kwa shule na zahanati na vituo vya afya vya vijijini na kutoa motisha kwa wafanyakazi wa sekta hizi walio kwenye halmashauri za wilaya. Tunapendekeza posho za mazingira ya vijijini kwa walimu, madaktari na manesi sawa na mara 1.5 ya mishahara yao. Vile vile tunapendekeza kuongeza mishahara ya walimu, manesi na madaktari kwa asilimia 50 pamoja na kuboresha stahili zingine za kazi ili kuwavutia Watanzania wengi zaidi katika maeneo haya. Tunarejea kupendekeza kwamba kima cha chini cha mshahara wa wafanyakazi wa umma kiwe shilingi 315,000. Tunapendekeza kuanzishwa kwa pensheni kwa wazee wote nchini wenye umri wa zaidi ya miaka 60. Tunapendekeza kujenga uwezo wa viwanda vya ndani ili kuuza nje bidhaa za kilimo na mifugo zilizoongezwa thamani. Tazuia kuuza nje korosho ghafi na ngozi ghafi kwa kuanzia. Lengo ni kufufua viwanda vyote vya nguo na kuanzisha viwanda vipya kwa kutoa motisha kwa wawekezaji watakaotumia mali ghafi za hapa nchini. Tunapendekeza kupunguza mzigo wa matumizi ya magari ya serikali kwa kupiga mnada baadhi ya mashangingi na kuweka mfumo wa kukopesha magari kwa watumishi wote wa umma wanaostahili magari kama alivyofanya gavana wa Benki Kuu ya Tanzania. Katika taarifa yake kwa kamati ya fedha na uchumi, waziri wa fedha alitamka na nukuu kwamba serikali inatarajia kufanya mapitio ya stahili za aina za magari kwa viongozi wa ngazi mbalimbali na kuandaa mwongozo wa kugharamia ununuzi wa vyombo vya usafiri ili kupunguza matumizi ya magari, mafuta na matengenezo ya magari kama hatua za kubana matumizi. Hatua hii ya kupunguza gharama za magari, waziri wa fedha hakuisema kabisa katika hotuba yake bungeni, licha ya kuisema kwenye kamati ya fedha na uchumi. Tunaendelea kusisitiza kufutwa kwa posho za vikao katika mfumo mzima wa malipo na stahili kwa watumishi wa umma. Katika taarifa yake kwa kamati ya fedha, waziri wa fedha alisema, na nukuu tena, kufanya mapitio ya posho na stahili zote kwa lengo la kuziwianisha. Swala hili nalo waziri hakulizungumza kabisa katika hotuba yake bungeni. Tunapendekeza ili kuliandaa taifa kwa utajiri mkubwa wa gesi ambao unaendelea kupatikana kusini mwa Tanzania, kuanzisha chuo kikuu cha Mtwara, Mtwara University for Petroleum Studies, ili kuzalisha wataalamu wa kutosha wa sekta ya mafuta na gesi na kuliandaa taifa kuwa na wasomi mahiri wa maeneo hayo na hivyo kufaidika na utajiri wa mafuta na gesi uliopo nchini kwetu. Tunapendekeza shilingi bilioni 200 kwa mwaka huu wa bajeti kwa Wizara ya Elimu kwa ajili ya mradi huu wa chuo kikuu cha Mtwara. Hatutaki kurejea makosa tuliyofanya kwenye sekta ya madini. Tunataka tumiliki gesi yetu vizuri. Tunapendekeza kupunguza gharama za safari za nje kwa kupunguza ukubwa wa misafara ya viongozi na kupunguza madaraja ambazo viongozi wanasafiria. Eneo hili la safari za nje limekuwa likigharimu serikali fedha nyingi sana. Unakuta secretary wa serikali na yuko business class, balozi anayetoa misaada kwa Tanzania yuko economy. Hali hii tunataka tuipige marufuku mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia hatua mbalimbali za kikodi tulizozichukua, kambi ya upinzani inapendekeza bajeti ya shilingi trilioni 15 ambazo zitapatikana kwa mapato ya ndani ya shilingi trilioni 11.9 na misaada na mikopo ya kibajeti, sio mikopo ya kibiashara, ya shilingi trilioni 3.2 kama ilivyopendekezwa na serikali. Kambi ya upinzani inapendekeza serikali kutokukopa kabisa kibiashara ili kudhibiti ukuaji wa deni la taifa. Kambi ya upinzani inapendekeza kwamba serikali itumie shilingi trilioni 9 katika matumizi ya kawaida kutoka shilingi trilioni 10.5 za sasa na shilingi trilioni 6 kama matumizi ya maendeleo. Katika fedha za maendeleo, asilimia 35 ya mapato ya ndani yameelekezwa huko kama ilivyoagizwa na mpango wa taifa wa maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hitimisho, fedha za rada. Wakati kamati za bunge zilipokaa kujadili taarifa ya serikali kuhusu mfumo wa mapato na matumizi, Waziri wa Fedha na Uchumi alitoa taarifa kuhusu fedha za rada zilizorejeshwa jumla ya shilingi bilioni 72.3 ambazo zilipokelewa tarehe 26 Machi mwaka 2012. Kwa mshtuko wa wabunge, waziri aliiambia kamati kuwa mchakato wa manunuzi wa vitabu na madawati kwa kutumia fedha hizi ulikuwa umeanza chini ya ofisi ya waziri mkuu. Fedha hizi hazijawahi kupitishwa na bunge lako tukufu. Kitendo cha serikali kuzitumia kabla ya kupitishwa na bunge ni kuvunja sheria za fedha kuhusiana na masuala ya bajeti. Wakati waziri akiwasilisha hotuba yake hakugusia kabisa swala la fedha zilizorejeshwa kutokana na ununuzi wa rada. Kambi ya upinzani bungeni pia inataka maelezo ya serikali juu ya fedha hizi na utaratibu wa kuzitumia. Kambi ya upinzani pia inataka kufahamu vigezo vilivyotumika kuteua mikoa ya Mwanza, Morogoro na Dar es Salaam peke yake kuzitumia fedha hizi. Kambi pia inapenda kufahamu deni lililochukuliwa kununua rada hii